Ndugu zangu wananchi wote, leo tuko hapa, tuna tukio kubwa la kimataifa, na tukio hili la leo tumekuja kufungua mafunzo kwa ajili ya vipimo au kipimo kwa matatizo ya magonjwa ya moyo. Na mafunzo haya kimsingi nimesema kwamba ni ya kimataifa kwa sababu ni zaidi ya nchi 20 ambazo ziko hapa, wawakilishi wake wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya haya mafunzo na wengine kutoa haya mafunzo. Na mafunzo haya yamezaminiwa na shirika la kimataifa la nguvu za atomic. Bugando, hospitali ya Bugando ndio imekuwa mwenyeji wa mafunzo haya. Na niseme tu kwamba mafunzo kama haya kwa Afrika ni mara ya kwanza kutokea hapa nchini kwetu. Na niseme kwamba mafunzo haya ya vipimo vya moyo kwa kutumia teknolojia mpya kubwa ya kisasa ni vitu ambavyo ni maendeleo makubwa, na sisi Bugando kama wenyeji wa mafunzo haya tunaona kwamba tunaenda mbali zaidi, kwamba mataifa yanatambua kwamba hospitali ya Bugando inaweza kusimamia mambo makubwa kama haya. Nini sasa umuhimu wa zoezi kama hili? Umuhimu wa zoezi kama hili ni kwamba sisi katika fani ya afya, matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza ni matatizo ambayo ni changamoto kubwa. Binadamu wanapoteza maisha kwa asilimia kubwa, sababu kubwa ni magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na niseme kabisa magonjwa ya moyo yanachangia asilimia kubwa. Sasa wataalamu hawa wametoka nchi mbalimbali kuja kufanya haya mafunzo. Kusudi ni kubwa ni kwamba ni kujifunza namna ya kupima na kugundua mapema matatizo kama haya ya moyo. Sasa hii itakuwa na faida kwa wananchi kwa sababu wataalamu watakuwa wengi na tatizo hili la moyo linaweza kugunduliwa mapema. Sisi Bugando katika eneo hili tumepiga hatua kiasi fulani, na niseme tu kwamba vipimo hivyo tunavyoongelea, tunaongelea vipimo vya kisasa, vipimo vya CT scan, tunaongelea vipimo vya MRI, lakini pia tunaenda mbali zaidi. Kuna vipimo vya kitaalamu tunaposema CT camera, lakini tunataka tuende mbali zaidi, tuwe na CT PET CT scan. Kwa sasa hivi Bugando bado hatujawa na hii PET CT scan ambacho ni kipimo ambacho kinaweza kufanya vipimo vya undani zaidi kwenye matatizo ya moyo. Lakini matarajio yetu ni nini? Matarajio yetu ni kwamba huko mbeleni tunategemea kuanzisha taasisi ya moyo, na hii taasisi ya moyo itakuwa na kitengo au itakuwa na sehemu ambapo tutakuwa tunafanya vipimo mbalimbali kukiwa na section ya cath lab. Lakini pia tuna matarajio yetu kuwa na hii kipimo ambacho kinaitwa PET CT scan.
Ndugu waandishi, mtafahamu kwamba takwimu za magonjwa yasiyoambukiza zinaongezeka kote kwenye nchi zilizoendelea na hata ambazo zinaendelea pamoja na Tanzania, na hivyo juhudi zimekuwa zikifanyika namna gani tutakabiliana na janga hili la magonjwa yasiyoambukiza. Kwenye upande wa magonjwa ya moyo nchini Tanzania sasa tuna taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo imebobea kwenye matibabu ya magonjwa haya, na kwenye kanda ya Ziwa hususan hospitali yetu ya rufaa ya kanda Bugando tuko katika hatua za kuboresha hizi huduma za uchunguzi, lakini pia na matibabu ya magonjwa haya ya moyo. Nikiongelea kwenye upande wa uchunguzi, hivi sasa tuna aina mbalimbali za uchunguzi ambazo zinafanyika, ikiwepo uchunguzi kwa kutumia mashine ya CT kwa maana ya cardiac tomography, mashine za MRI za sumaku kwa maana ya magnetic resonance imaging, lakini pia mashine za mionzi ya nyuklia kwa maana ya SPECT cameras au gamma cameras. Huduma hizi zinasaidia sana kwenye kufanya uchunguzi na kugundua magonjwa ya moyo na hivyo kurahisisha huduma za matibabu. Magonjwa ya moyo yanaongezeka, na hii ni kwa sababu mojawapo kwamba kwa sababu sasa tuna mifumo na vyombo vya kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo wagonjwa wale ambao zamani walikuwa hata hawaji hospitali, kwa sababu huduma sasa zipo, wanakuja. Kwa hiyo magonjwa haya yanaongezeka.
Kuna yale ambayo ya magonjwa ya watu wazima kwa maana ya magonjwa kwa mfano ya kuziba mishipa ya moyo, lakini pia kuna magonjwa yale ambayo watoto wanayapata kwa kuzaliwa nayo kwa maana ya congenital malformations.
Na kwa upande wa serikali tumepokea mashine ya MRI ambayo yenyewe inatumia sumaku. Ni tofauti na mashine ambazo zinatumia mionzi kama X-ray na CT scan. Yenyewe ina uwezo mkubwa wa kuweza kutambua magonjwa ya moyo kwa kutumia sumaku. Hivyo ni salama kwa wajawazito, ni salama pia hata kwa watoto. Ndio. Kabla ya MRI kupatikana hapa Mwanza, wagonjwa ilibidi wawe wanaenda sehemu kama KCMC na wengine tulikuwa tunawapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sasa kutokana na upatikanaji wa huduma hii huku kanda ya Ziwa, kwa hiyo watu wa kutoka Geita, Mara wote wanafika kwetu na kupata hii huduma kwa bei iliyo nafuu. Kwa upande wa kundi linaloathirika zaidi ni watu wazima. Kwa upande wa watoto bado kuna vipimo vingine pia vinatumika katika kutambua haya magonjwa, ila kwa upande wa MRI, uchunguzi kutumia MRI, mara nyingi tunaona watu wazima ambao pia ni kundi kubwa zaidi la waathirika katika magonjwa haya yasiyoambukiza, hasa hasa upande wa moyo.
Itatuwezesha kuelewa zaidi kama kuna shida za moyo, na ukipata shida ya moyo kama kunayo unatatua vipi, ama ni examinations gani unaweza tumia kuweza kujua tatizo ni gani, kwa sababu si kila examination unatumia kwa kila mgonjwa, kuna zile specific zile.
My colleagues asked me the status of non-communicable diseases in Africa. Actually, non-communicable diseases are those diseases that are not transmitted from person to person, meaning cancer, cardiovascular diseases, the neurological disorders. The main cause of mortality in Africa globally are these diseases. 53% of the population died either of cardiac diseases, cancer, or some other conditions like diabetes, for instance. In Africa, we also have a problem that is that 38% of the people died of infectious diseases. We still have a high incidence of tuberculosis, HIV. So we really need to work with the health authorities in order to support them to improve the access to medical care. This conference is about medical imaging in the management of patients with cardiac diseases. And this is absolutely essential because in order to be able to treat something, you need to diagnose the problem. And you need to be able to evaluate the condition of the patient. If a patient has some condition that is an initial stage or is very advanced. Our goal is to try to diagnose the diseases on an early stage so we can intervene early. What do we mean by intervene? In the cardiac diseases is just to improve the risk factors.
BMG pamoja daima.